Mara baada ya uzinduzi ule, timu ya wataalamu ilisambaa mkoa mzima wa Ruvuma. Walikaba kila kona, wamewafikia wananchi wengi sana na wameweza kutatua migogoro mingi sana sana. Wananchi wengi wa mkoa wa Ruvuma wameipokea vizuri kampeni hiyo, wameshukuru sana na wamemshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwaletea kampeni hii ambayo inatoa elimu ya kisheria na msaada wa kisheria. Hapa katika viwanja vya Majimaji imekuwa kama ndio referral point. Yaani wale ambao wanashindikanika katika kata zote hapa Songea mjini ndio wanakuja hapa. Na mmeshuhudia. Ukifika hapa asubuhi saa 2 watu wamejaa kwenye hivi viti vyote, wanaendelea kupata msaada huu wa kisheria na elimu ya kisheria. Kwa hiyo kampeni hii imekuwa na manufaa makubwa sana. Kuna wananchi wengi wamepata elimu ya sheria, wamepata kufahamu mambo ambayo walikuwa hawayafahamu kabla ya kampeni hii. Lakini sio hivyo tu, wananchi wengi wameweza kutatuliwa migogoro yao. Lakini tuwashukuru sana sana pia vyombo vya habari, mmeungana nasi na mmetusaidia sana kufichua ukatili wa kijinsia na uvunjifu wa haki za binadamu katika maeneo mbalimbali ikiwemo hapa Songea. Mmepambana sana na tunawashukuru sana sana. Tunaomba tuendelee na ushirikiano huu. Sisi tutaendelea na kampeni hii na Watanzania sasa wanaiomba zaidi, na tumekubaliana kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kampeni hii itakuwa inatolewa nchi nzima ili kuendeleza huu moto mzuri ambao tumeuwasha. Maana hatutaki tufanye hii kampeni afu kusiwe na uendelevu, kusiwe na sustainability. Ili kuhakikisha kwamba kuna sustainability, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi wakuu wote wa wilaya wa Tanzania bara na visiwani watakuwa na jukumu la kuratibu kuendelea kutoa elimu ya kisheria na msaada wa kisheria. Tunaungana pia na asasi za kiraia. Lakini kwa Songea na kwa mkoa wa Ruvuma, kusema kweli wananchi wameshukuru sana, wanamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais, wanaendelea kufurahia Mama Samia Legal Aid Campaign. Mama Samia Legal Aid Campaign inakusudia kuondoa kero zote ambazo mwananchi anakumbana nazo. Na moja kati ya kero ni hiyo, watu wa waamuzi kukalia mafaili, kuto kutoa maamuzi kwa wakati au kutoa maamuzi ambayo yanamkandamiza mnyonge. Tunawaeleza watu wa maamuzi kwamba Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameshaleta suluhisho. Watakaye tuzingua na sisi tutawazingua. Hatuwezi kukubali mtu ambaye ameajiriwa kutoa maamuzi, analipwa mshahara kwa fedha walipa kodi, atekelezi wajibu wake, au anatekeleza kwa kuchelewa ama anatekeleza kwa kupindapinda. Muda wa kumsumbua mwananchi mnyonge Mtanzania sasa umekwisha. Serikali ya awamu ya sita, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan imejitabainisha, imetamka bayana kwamba lazima iwapatie wananchi wa Tanzania katiba mpya. Lazima iwapatie wananchi wa Tanzania katiba bora zaidi kuliko katiba yoyote ambayo imewahi kutokea katika nchi hii. Kwa hiyo ni dhamira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunakuwa na katiba mpya, katiba nzuri, katiba bora kabisa. Na tumeanza huo mchakato. Kama mnafuatilia bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria, hasa kwenye kipengele cha OC au matumizi mengineo kwenye sekta ndogo ya elimu ya katiba, bajeti hiyo imeongezeka kwa 180%. Yaani hapo ndipo tunaanza kuiona dhamira ya serikali ya Mama Samia. Kwa nini kwenye swala la elimu ya katiba bajeti iongezeke kwa 180%? Imeongezeka kwa sababu kuna jambo tumelipanga ambalo linahusiana na katiba mpya, na tunashukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitisha bajeti ile. Lakini tunashukuru Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutoa tamko na kutupa maelekezo juu ya katiba mpya. Sasa sisi kama wizara tumejipanga nini? Maana kuna wenzetu walioji wakasema tunataka kuwe kuna voti kabisa inasema katiba mpya. Naomba niwaeleza kupitia waandishi wa habari. Voti za kwenye bajeti au kasma za kwenye bajeti haziandaliwi kila mwaka, zinakuwa hizo permanent miaka yote, ila ukiwa na activities ndivyo unaangalia activity hii niingize katika kasma ipi. Sasa sisi swala la katiba mpya tumeliingiza kwenye kasma ya elimu ya katiba, kwa sababu hilo ndio linalingana na neno katiba. Tumeangalia kasma zetu zote tupitishie wapi fedha ya katiba mpya. Tumesema hii kasma ambayo inaongelea elimu ya katiba ndio inatufaa sisi kupitishia fedha ya katiba. Hivi ninavyosema, kwa kuanzia tu, kwa kuanzia Bunge limetupitishia shilingi bilioni 9 kwa ajili ya mchakato kuanza, sio kumaliza, kuanza mchakato wa katiba mpya. Na sisi tunaamini kwamba fedha ile bado ni ndogo, haitoshi. Kwa hiyo tunajipanga kwenye supplementary budget ya mwezi Disemba tutaweka nyongeza. Sasa tunataka tufanye nini kwenye hilo swala? Huwezi ukabadilisha kitu usichokijua. Hapo tuko nyinyi na waandishi wa habari, lakini na Watanzania wengi tu. Hivi Watanzania kiasi gani wanaijua hii katiba iliyopo? Ni asilimia chache sana. Hatari ya kubadilisha kitu usichokijua, unaweza ukatoa kitu bora ukaleta kitu kibaya. Sasa sisi katika mchakato huo, zoezi letu namba moja kama Wizara ya Katiba na Sheria, na ndio yenye dhamana ya masuala ya katiba ikiwemo katiba mpya, ni kuhakikisha kila Mtanzania anaijua hii katiba iliyopo, anaijua uzuri wake ni nini na ubaya wake ni nini. Na sisi hatusemi kwamba hii katiba haina mapungufu. Ndio maana tunasema yale mazuri tuyatabainishe kwamba jamani, hili ni zuri. Sasa kama ni zuri, kwa nini tunataka tuliondoe? Tuseme hili zuri hili liendelee kuwemo kwenye katiba mpya, lakini hili baya lisiwemo, tuachane nao. Kwa hiyo tuna mchakato wa kuichambua katiba hii iliyopo, lakini kazi hiyo sasa hatutaifanya sisi, watafanya nani? Moja, kazi hiyo itafanywa na asasi za kiraia. Pili, kazi hiyo itafanywa na wasomi wa vyuo vikuu. Tatu, kazi hiyo itafanywa na taasisi za dini. Kwa nini? Tunaamini asasi za kiraia ndizo zinawakilisha mawazo ya wananchi pasipo kuegemea kwenye chama chochote cha siasa. Tunaamini kwamba wasomi wetu wa vyuo vikuu wanajua mambo mengi zaidi kuhusiana na katiba, hivyo wakitusaidia kuelimisha wananchi na wananchi nao watajua. Lakini tunaamini kwamba taasisi za dini zina waumini wengi sana ambao zinawasikiliza kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Sasa hapo ndio tunapoanza. Kwa hiyo tukishamaliza zoezi hilo, watatuambia jamani, sisi tumetoa elimu, na kwenye elimu hii maoni yetu sisi na maoni ya wananchi kwamba hili ni zuri, hili ni baya. Hili zuri tuendelee nalo na baya tulibainishe. Hapo ndipo tunaanza hiyo habari, na tutaanza Septemba mwaka huu. Sisi tunaongelea Julai, sisi hiyo habari inaanza Septemba mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu sasa tunajipanga, bajeti imepita. Kwa hiyo mwezi Julai na Agosti tunajipanga ndani ya wizara ili Septemba sasa tuanze kwenda. Lakini watu muhimu sana katika zoezi hili, tutumie asasi za kiraia, tutumie academic institutions, tutumie taasisi za dini. Watu muhimu kuliko wote ni nyinyi waandishi wa habari. Lazima mshiriki kikamilifu ili kuwaelimisha na kuwafikia Watanzania wengi zaidi kwa muda mfupi iwezekanavyo. Kwa Kwa tunaanza na hiyo elimu ya katiba ili tuichambue katiba iliyopo, na kila mtu ambaye anaamini kwamba katiba hii ina jambo jema aje ashirikiane nasi. Kila mtu ambaye anaamini katiba hii ina jambo baya aje ashirikiane nasi ili tujadili kwamba ili jema tuendelee nalo na baya tuachane nalo.